Hello, my name is ANGEL NYIGU, unaangalia PTVTanzania. What's poppin'? Hello, my name is ANGEL NYIGU, unaangalia PTVTanzania. What's poppin'? Hii ni kazi, ni kama kazi nyingine. So sometimes wanaona kama sanaa ama dancing ni uhuni kwa sababu unavaa sometimes nguo labda hazikufuniki mwili mzima. Lakini mimi nitakwambia pale pale na stick na kitu ninachokiamini. Yeah.
Nitaje vitu ambavyo pengine unajifunza kutokana na maisha ya Diamond aliyopitia, kufika hapa alipo. Wanasema yani mzee ni yule ambaye amekuwa kwenye mishale mingi sana. Speak about wewe, kitu gani ambacho unajifunza kwa Diamond? Sio mpaka kwambie fanya hivi. Yani ukimwona tu vile Diamond, unasema hiki na hiki nimejifunza kutoka kwa Diamond and I'm proud kufanya naye kazi.
Diamond ukisema kama kuna mtu ambaye hajifunzi kupitia yeye atakuwa muongo, because yeye amekuwa anafanya vitu vingi kwenye industry. Ameanza from zero to there. Siku zote mimi nasemaga mimi siwezi kusema labda Nicki Minaj ni role model wangu because wewe hujajua, sijui hustling yake. But Diamond unaona hustling yake from zero mpaka hapo alipo. So vitu vingi sana anajifunza kutoka kwake. Serious na kazi yake. Hajajilimit kufanya vitu vipya every day. Na yeah, kila siku anabadilika, anaenda na dunia kadri inavyotaka. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi najifunza kutoka kwake.
Sawa. Unasema mwanamke anapokuwa maarufu kuna baadhi ya vitu anatakiwa vihaidi kwa sababu atapunguza mashabiki. And that's why ANGEL NYIGU ameficha mahusiano yake, kwa sababu anahofia atagawanya mashabiki wa kiume ambao wanamsupport kila kukicha. Maana kuna wale ambao wana dream tu, bwana mimi kuna siku tu nitamuoa ANGEL NYIGU. Awe na miaka 100, miaka 70, nitamuoa tu. Do you believe ni sababu ya kuficha mahusiano?
Personally, I would say kwamba watu wengi wanapenda udaku. So sidhani kama sasa hivi ni muda sahihi mimi wa kuonyesha mahusiano, kwa sababu maybe labda sijapata mtu sahihi ama sijui nisemaje, but it's not the right time kwa sababu bado naweza nikawa na mtu leo, then kesho nikawa na mtu mwingine, kesho kutwa mtu mwingine. Hivyo as mwanamke ukiwa kila siku unaonekana unabadilisha mahusiano, unaonekana, which is mimi sitaki. Kwa jamii yetu inapenda udaku, itakuwa inaongelea, na sitaki kuchanganya kazi yangu na mahusiano, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano yanakuwaga na nguvu kwenye kazi. Unakuta mahusiano yako yana trend kuliko kazi yako, which is very bad. Nadhani hata hiyo watu wengi waga wana mix hivyo vitu, vinakuwa vibaya sana. Mtu anakuwa ana concentrate sana kwenye maisha yako ya mahusiano kuliko kazi yako. So mimi sitaki kuchanganya pia mahusiano kwa sasa na kazi, because you never know. Lakini ikifika time ya sema Angel ana settle now, I need to settle, na watu inabidi wajue, watajua, lakini sitokuwa mtu wa kuexpress mahusiano yangu sana kwenye mitandao.
Kuna namna yote, kuna mahusiano yalijaribu labda kuchanganya, kukudropisha, ili speak hizi changamoto za mahusiano. Ushakutana na hiyo career, tunaona wanawake wengi sometimes dream zao zinakufa kwa sababu hiyo. Mtu yeyote yule mahusiano yakikuchanganya unaona isha kute moments.
Hiyo kipindi cha utoto utoto nishakuwa na mtu ambaye kidogo tulikuwa tunapishana kwenye mambo ya kazi. Lakini ilikuwa ni, unajua ile kipindi naanza utoto utoto, tulikuwa tunapishana kwenye mambo ya kazi, lakini nilifuata njia yangu, alifuata njia yake, that's it.
So sometimes like mnakole bwana umetoboa bwana.
Yeah, sometimes, lakini ndio hivyo ya.
Okay, sawa.
Okay. ANGEL NYIGU 2021 2022 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwako, umeingia kwenye tuzo. Kumekuwa na dhana kwamba watoto wa kike huwa mpendani. Na kwa sasa hivi ukiangalia dancers wa kike ambao wanafanya vizuri sana, wewe ni mmoja wapo na unafanya vizuri sana, jina lako linaenda viral sana. Ukiangalia katika YouTube channel yako unafanya vizuri vizuri sana, viewers wako wengi. Nataka kujua mapokeo ya dancers wenzako wa kike. Hujawahi kukutana na changamoto yoyote ukahisi labda kuna chuki au kukutana na changamoto kwa namna moja ama nyingine?
Inatokea, unajua haukatazwi kuona wivu mwenzako anapofanikiwa, lakini je, wivu wako unauelekezea wapi? So naweza nikasema nimeona, nimekutana na hizo changamoto, lakini sio changamoto kwa sababu mtu hukatazwi kuwa na wivu ukimwona mwenzio anaendelea. Je, ni wewe huo wivu wako unaupeleka wapi? Utamchukia mtu ama utajifunza kupitia yeye? So vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida, vinatokea sehemu yoyote. Hata kwenye ukiwa ofisini, mtu rafiki yako amekuwa promoted na wewe bado uko chini, utatamani. So obvious kuna watu ambao wanatamani wangepata labda kitu ambacho Angel amekipata 2021, 2022. Amekuwa kwenye nominated kwenye tuzo. Wapo ambao wanatamani, sidhani kama hamna, wapo wengi tu na ambao mimi mwenyewe nawajua pia, lakini ni kitu cha kawaida kutamani mafanikio mwenzio, ni kitu cha kawaida. But je, wewe unayatamani mafanikio unaelekezea wapi?
Okay. Nataka leo uongelee wale ambao wanadhana vichwani vyao na kwa kuhisi labda dancers wa WCB mnatumika sana labda na wasanii pale WCB, mabosi zenu na vitu vingine. Unaongeleaje hilo swala?
Wewe una jaribu kuangalia madansa wengi wanaojulikana Tanzania lazima wawe wametoka kwenye mkono wa WCB. So unaweza kusema WCB ina mchango mkubwa sana kwenye industry kiujumla. Sio kwenye music only, hata kwenye dance. Imefanya sisi tuonekane na sisi ni watu sasa katika watu. So I'd say mtu ambaye anasema sisi tunatumika tu ni muongo. Na mimi siwezi kukubali mtu anitumie tu. Yaani anitumie tu hivi afu niendelee tu kufanya naye kazi muda mrefu. Siwezi, personally siwezi kukubali. So hamna mtu ambaye anatumika, ni wewe mwenyewe. Je, nafasi yako unaoipata unaitumia kiusahihi ama umebweteka?
Na vipi kuhusu rushwa za ngono, labda ili mpate nafasi, hilo swala unaliongeleaje? Hebu futa hii dhana kwa Watanzania ambao wanahisi hivyo, labda sometimes mnakuwaga mnatoa hata rushwa za ngono, especially nyinyi dancers wa kike, ili muweze kupata nafasi ya kuonekana na kupenetrate katika career yenu.
Personally mimi sijawahi kutoa rushwa ya ngono, lakini sio kwamba sijawahi kukutana nazo. Zipo, zipo, zipo kabisa. Na sio tu kwenye dance ama kwenye industry, sehemu nyingi. Lakini mimi naamini kwamba kazi yako ina ukubwa zaidi kuliko rushwa ya ngono. So kama mtu unafanya kitu ambacho unaamini unakifanya kwa ustadi na ukubwa, utapata tu kazi. Hiyo ni opportunity ambayo iko tu. Kama sio leo basi kesho. Usichoke kupambana. Sijawahi kumpa mtu rushwa ya ngono ili anisaidie niwe kwenye music video, anisaidie nisafiri labda, au niende kufundisha classes. Sijawahi, personally sijawahi. Kwa sababu hizo ndo activities ninazofanya. Sijawahi. Na kila kitu kinawezekana bila kutoa rushwa.
Okay.
Yeah.
Msami mwanamuziki pia ni dancer. Ashai kukiri kwamba umepita katika mikono yake, lakini kuna time alishai kulalamika kwamba kuna watu wengi wamepita kwa mikono yake lakini hawa appreciate au kusema ile kwamba mimi nimepita kwa Msami kanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Wewe unaongeaje leo, unaongeaje kuhusiana na Msami?
Msami namjua, lakini mi sijawahi kuwa kwenye foundation, yani kwenye ile daily routine za kwake. Msami nilikutana naye kwenye mashindano ya Kinondoni Talent Search, yeye alikuwa kama judge. So mimi nilikuwa kwenye mashindano na yeye alikuwa kama judge. Hiyo ndo time nimemjua Msami, and from there mimi na yeye hatujawahi kufanya kazi tena. Tumekuwa tukionana tu. Yeah.
Okay. Yupi msanii wako mkali kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania ambaye anakukosha?
Wasanii wote ni wakali, mimi sitaki kupick. Wasanii wanafanya vizuri sana. Kuna good music huko streets, ukipita ma TikTok, YouTube, kuna a lot of good music.
Yeah.
So I'd say wasanii ni wengi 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 sana ambao wanafanya vizuri.
Na yupi ambaye labda anakupaga changamoto pale WCB, especially dancers wenzako, awe wa kike awe wa kiume, ambapo hata kwenye kazi yako?
Changamoto kwenye kazi yangu? Hapana, hakuna mtu anayenipa changamoto kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana uwezo wake. So mimi naamini katika uwezo wangu. So hata kama mtu amenipita leo kwenye kitu fulani, labda yeye amekuwa amepata credit, mimi niko nyuma. Ndio kama sema it's fine kuona wivu, lakini wivu wako unafanya nini? Kafanye mazoezi ili upate nafasi aliyoipata.
Okay.
So that's it. Changamoto ambazo mimi nishaipitia wakati naanza kabisa. Kuna time mimi nilikutana nao nikamwambia, bwana wewe kucheza. Nilikuwa kwenye group lakini wana group wenzangu, kuna baadhi ya wana group walikuwa hawaamini kama najua kucheza. So usikatishwe na mtu ambaye anakuambia huwezi. Kama anakuambia huwezi, kafanye juhudi zaidi. Kama unajiamini kweli unachokifanya ni sahihi. So changamoto ya kutokuambiwa huwezi, hiyo ipo. So wakabiliane nao. Na changamoto nyingine, fursa pia. Kitambo hicho fursa zilikuwa chache. So unajikuta unafanya kazi time to time na unapata labda pesa ndogo sometimes, lakini hivyo. So tujaribu kuangalia engo zote za kupata fursa, sio tu kutegemea sometimes msanii akupe music video ama show. So tutafute engo nyingi nyingi za kutafuta fursa.
Bwana Angel, sisi tunakushukuru kwa muda wako.
Asante kwa elimu. Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. What's poppin'?